Ujerumani imeahidi kuongeza ushirikiano wa kijeshi na Niger. Hayo yameelezwa na waziri wa ulinzi wa Ujerumani Boris Pistorius pamoja na waziri wa maendeleo Svenja Schulze walioko nchini Niger katika ziara yao kwenye ukanda wa Sahel, ambako pia wamewatembelea wanajeshi wa Ujerumani walioko nchini humo. Ujerumani inakusudia kuongeza wanajeshi wake kama sehemu ya kikosi kipya cha kulinda amani cha Umoja wa Ulaya nchini Niger, EUMPM. Waziri Pistorius amesema Niger imesisitiza Ujerumani kuendeleza ahadi yake nchini humo, hatua iliyopokelewa kwa furaha na waziri huyo akisema wao pia wako tayari kufanya hivyo.
Kwa sababu kwanza kabisa tunaona tulivyokaribishwa. Tumeona jinsi vikosi vya usalama hapa vinaimarika na kuwa na uwezo wa kukabiliana na changamoto ambazo bila shaka wanazo.
Wanajeshi wa Ujerumani watatoa mafunzo na msaada kwa vikosi vya Niger ambavyo vinakabiliwa na kuongezeka kwa kitisho cha wapiganaji wenye itikadi kali za Kiislamu. Niger ni moja ya nchi maskini zaidi duniani, lakini ni moja kati ya nchi zenye utulivu kwenye ukanda wa Sahel. Ujerumani inapanga kuviondoa vikosi vyake vya kulinda amani kwenye nchi jirani ya Mali kwa sababu ya tofauti zilizojitokeza kati yake na utawala wa kijeshi wa Mali.
Uwepo wetu wa kijeshi Niger ni muhimu sana, hasa wakati huu ambao tunajiondoa Mali, kwa sababu huko ndio tunazingatia zaidi baada ya kujiondoa Mali.
Kwa upande wake, waziri wa maendeleo ya Ujerumani Svenja Schulze amesema serikali ya Ujerumani ina nia pana ya usalama, sio tu katika masuala ya kijeshi. Watu wanahitaji kufahamu matarajio yaliyopo na mazingira yanayosababisha uwepo wa magaidi yanapaswa kuondolewa.
Watu wanakufa kwa njaa hapa na tunatarajia majanga zaidi ya njaa kwa sababu ya ukame unaoongezeka ambao umelikumba eneo hili kutokana na mabadiliko ya tabia nchi. Ndio maana ni muhimu sana tuko hapa na tunahakikisha tunashughulikia suala la usalama wa chakula.
Sulei Salamata, meya wa mji wa Gemeinde Kolo katika jimbo la Tillabéri nchini Niger, anasema zaidi ya asilimia 50 ya idadi ya wananchi wa Niger wana chini ya umri wa miaka 15.
Vijana ndio wengi nchini humu na iwapo vijana hawatopata ajira, magaidi watawarubuni.
Ujerumani imekuwa na ushirikiano wa kimaendeleo na Niger tangu mwaka 1960 na ni mshirika anayethaminiwa sana. Katika eneo la ukanda wa Sahel lenye matatizo, Niger pamoja na serikali iliyochaguliwa kidemokrasia inaonekana kama msingi wa utulivu. Lakini kwa Ujerumani na Ulaya, Niger ina umuhimu mkubwa katika mapambano dhidi ya njaa, ugaidi na wimbi la wahamiaji.